Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran, amma ba'd. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Shawwal mwaka 1443 Hijria, sawa kabisa tarehe 10 mwezi wa 4 2022, tunafungua rasmi pazia la majibu yetu kuhusiana na khutba iliyotolewa na imamu mkuu wa msikiti wa BAKWATA barabara ya 8 Soko Matola jijini Mbeya, Imam Zubair Abdurrahman Said. Na khutba hiyo yeye mwenyewe ukimsikiliza ameipa jina khutba yake, na pia kule walikoitangaza wameiandika kwa jina khutba hiyo. Sasa nikianza na jina iliyopewa khutba hiyo kule walikoitangaza katika mitandao ya kijamii, imeitwa khutba hiyo tahadhari kuhusu dawa ya salafi wa zama hizi tulizokuwa nazo, Sheikh Zubair Abdurrahman Said. Na ukimsikiliza mwenyewe mzungumzaji, khutba hiyo ameipa majina mawili. Jina la Kiarabu nikilihesabu mimi kama jina la mwanzo, na jina la Kiswahili nikihesabu mimi kama ni jina la pili. Najua mtu anaweza akanishangaa kwamba je, halikuwa lile jina la Kiarabu ndiyo maana yake jina la Kiswahili la khutba? Sasa fuatana nami katika taaliq yangu kuhusiana na nukta hiyo ya kwanza ambayo tutaizungumzia. Imam Zubair, imamu mkuu wa msikiti wa BAKWATA Soko Matola barabara ya 8, amesema yeye mwenyewe katika khutba yake, jina la khutba hiyo akasema ni
At-tahdhir min ad-da'wati as-salafiyya fi hadha az-zaman.
hilo ambalo mimi nahesabu jina la mwanzo. Kisha akatafsiri yeye mwenyewe ambalo mimi nahesabu ni jina la pili.
Tahadhari kuhusu da'wa ya salafi wa zama hizi tulizokuwa nazo.
Mazungumzo yangu kuhusiana na jina hili, kama tulivyomwahidi Imam Zubair na wanaofuatilia kadhia hii kwa kusikiliza, kwamba tutamjibu nukta kwa nukta, neno kwa neno, na ndo tumeanza biidhnillahi taala. Na kwa majibu haya tutamjua Imam Zubairi ni nani kama tulivyoahidi. Sasa katika nukta hii mimi naweza nikaizungumzia katika vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza ni utofauti wa kimaana na kusudio baina ya anwani ya Kiarabu ya khutba na anwani ya Kiswahili ambayo imetumika kama tafsiri ya yale maneno ya Kiarabu. Ukitizama maneno ya Kiarabu, Imam wa BAKWATA Imam Zubair anasema at-tahdhiru min ad-da'wati as-salafiyya fi hadha az-zaman. Ukitizama maneno haya, ukichukua tafsiri yake, unaona kama kuna tofauti. Tafsiri ambayo tumeifahamu sisi ya neno hili la Kiarabu, at-tahdhiru min ad-da'wati as-salafiyyati fi hadha az-zaman, ni tahadhari kunako ulinganizi wenye kulingania Uislamu kwa mfumo wa wema waliopita katika zama hizi. Kwa hiyo kinachokatazwa hapa, nisikilize vizuri na kwa makini, ni ad-da'watu salafia, ulinganizi unaofuata mfumo wa ulinganizi na usomeshaji na ufundishaji wa dini ya Kiislamu kama vile walivyofanya wema waliopita, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake na waliowafuata hao kwa wema. Kwa hichi ndio kinachotahadharishwa kwa jina hili la Kiarabu. Na hili ni jambo la hatari sana. Manake hapa unatahadharisha Waislamu na Uislamu wa sawa kwa maana hii ya Kiarabu. Kwa sababu ukimtahadharisha Muislamu kufata mwenendo wa Mtume na kufata mwenendo wa masahaba, unataka huyu Muislamu amfate nani? Kwa tahdhiru min ad-da'wati salafiyya. Ad-da'watu salafiyya ni Uislamu. Na hii ad-da'watu salafiyya haibadiliki hata nyakati zikiwa zinaenda na kusogea mpaka siku ya kiyama kinasimama. Ad-da'watu salafiyya itakuwa vile vile, kwa sababu misingi yake ni Qur'ani na Sunna kwa ufahamu wa wema waliopita. Qur'ani haibadiliki, Sunna zilizo sahihi hazibadiliki, zimekusanywa na kuhifadhiwa, na Allah ameahidi kuhifadhi dini hii kupitia masdar ya sheria ya Kiislamu, yani Qur'an na Sunna. Wapi yatolewa mafundisho ya Uislamu? Allah ameahidi kuhifadhi kule yanakotolewa mafundisho ya Uislamu. Kwa hiyo dawa hii haibadiliki. Ukasema zamani ilikuwa hivi na sasa iko hivi, da, haibadiliki. Sasa kuleta hutuba kwa maneno ya Kiarabu unawatahadharisha Waislamu na mfumo wa dini yao jinsi alivyofundisha Mtume na masahaba, ni kuwatahadharisha Waislamu na Uislamu. Hiyo ndiyo maana ya Kiarabu tuliyoifahamu sisi. Na maana ya Kiswahili sasa, ambayo mzungumzaji ndo alileta kama ndiyo maana ya ile ya Kiarabu, ni hutuba nyingine. Tahadhari, akasema tahadhari kuhusu dawa ya salafi wa zama hizi tulizokuwa nazo. Kwa wanachotahadharisha ni dawa ya salafi, tena hao salafi wa zama hizi. Yani tulivyoelewa, labda kama ye mwenyewe atakuja kufafanua zaidi kwamba kuna watu wapo zama hizi wanalingania dawa ya salafi. Sasa yeye anatahadharisha Waislamu wa Mbeya na kwingineko kuhusiana na ulinganio wanaofanya hawa masalafi wa zama hizi katika ulinganizi wao. Sasa maana ya Kiswahili si maana ile ya Kiarabu. Kiarabu anatahadharisha dawa kama dawa ya salafia, ambayo dawa yenye misingi yake na maelezo yake. Na anwani ya Kiswahili yatahadharisha watu fulani ambao yanawaita masalafi, yeye wanalingania kitu fulani. Sasa katika anwani ya Kiswahili ama wakusudia watu na walichokibeba. Je, kiko sawa? Hakiko sawa? Yeye ndo atatueleza. Lakini anwani ya Kiarabu anaizungumzia da'watu salafia ambayo haikosei, haibadiliki. Haibadiliki hata watu wakibadilika. Kwa sababu watu wanaweza kubadilika, lakini da'watu salafia iko vile vile toka alivyoiacha Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kiyama kinasimama. Kwa hiyo ni bora Imam Zubair, imamu wa msikiti wa barabara ya 8 Soko Matola, bora kwa ushauri wangu mchache angeelekeza mashambulizi yake na tuhuma alizozitoa kwa wahusika kupitia anwani kwanza. Mathalan angesema at-tahdhiru min da'wati man yantasibu ila salafiyya fi hadha zaman, tahadhari kuhusu ulinganio wa wale wenye kujinasibisha na dawa ya wema waliopita, yani ulinganio wa wema waliopita katika zama hizi. Ingefahamika kwamba hapa anakusudia kuna watu wamejinasibisha na mfumo wa wema waliopita, ndio watahadharisha hao watu na walichokibeba. Au Angeelekeza kwa walinganizi ambao anawakusudia yeye katika hotuba yake, kwa vile kwa kuongea alivyoongea, ima akakusudia kwa ujumla au akakusudia watu maalum, angesema tahdhiru min ad-du'ati al-mu'asirina lid-da'wati as-salafiyya, tahadhari ya walinganizi wa zama hizi wa da'wa iliyosimamia msingi wa wema waliopita. Kwa nini nasema hivi vitu vinatofautiana? Ad-da'watu salafiyya ibadiliki. Ya zamani ndio ile ya leo, ndio ile itakuja kwa kesho. Kuwaletea watu wahm, yani dhana, ukawaletea watu kama vile dawa imebadilika. Hili si sawa, kwa sababu Qur'ani ibadiliki na Sunna ibadiliki, wanabadilika ni watu. Leo anashikamana mtu huyo na manhaji ya wema waliopita, kesho anakuwa ni mubtadi'a, ni mtu mzushi. Watu wanabadilika. Leo anakuwa na msimamo mkali, kesho msimamo unapungua. Kama inavyofahamika, imani inapanda na kushuka. Kwa hiyo dawa iachwe. Sasa kilichonipelekea niseme maneno haya ni zile madulul, ni kile kinachoonyeshwa na ibara za Kiarabu na ibara za Kiswahili za Mwalimu Zubair. Kwa ni hutuba mbili tofauti, hutuba mbili tofauti. Alhamdulillah kama nimeeleweka. Na kwa kulifafanua hili zaidi, na ndiyo nukta ya pili ambayo nimependa kuizungumzia, ni fursa ambayo ametupa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya mazungumzo ya kuijibu khutba ya Imamu wa BAKWATA barabara ya 8 Mbeya, kwamba tupate fursa sisi ya kuilingania na kuifundisha hiyo ad-da'watu salafia ni ipi kwa wanaotusikiliza. Kwa kifupi, ad-da'watu salafia, ulinganizi uliosimama juu ya kufuata mwenendo wa wema waliopita, jinsi walivyolingania na walivyofanya mambo yao katika dini, na ndo hao watu wanaojinasibisha na ulinganio huo wanaitwa salafiyuna. Hawa watu hawa wakiwa na dawa yao hiyo, yaqtaduna bin nabii sallallahu alayhi wasallam, wanaongozwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anasema al-Imam Abu Uthman Ismail Ibn Abdurrahman As-Sabuni katika kitabu chake kinaitwa Aqidatu Salafi wa Ashabul Hadith. Kitabu hichi kimeelezea itikadi ya wema waliopita. Sasa anasema hawa watu ambao wanafuata mfumo wa wema waliopita, yaqtaduna bin nabii, wanaongozwa na mtume, yani mtume ndio kiongozi wao, wa ashabihi, na masahaba wa mtume, alladhina, ambao hum kanujumi, hao masahaba ni kama nyota, sababu wamechukua mafundisho kutoka kwa mtume wao kisha wakaeneza kwa watu ile haki. Wayaqtaduna bisalafi salihin, na wanawafuata na kuwafanya ndio viongozi wao katika miongozo ya kidini. As-salafi salihin, wema waliopita, min a'immati din, katika maimamu wa dini hii kama Imamu Shafi'i, Imamu Maliki, wa ulamai almuslimin, na wanawachuoni wakubwa waliowahi kupita wa Waislamu. Wayatamassakuna bima kanu bihi mutamassikin, na wanakamatana hawa as-salafiyuna, hawa wanaofuata mfumo wa wema waliopita, wanakamatana na kushikamana na yale waliokuwa nayo hao wema waliopita, mina dini almatin, katika mambo ya dini iliyokuwa madhubuti kabisa, wal haqqi almubin, na haki iliyokuwa ya wazi. Kwa tukikubaliana kwamba haki dini ya Uislamu haibadiliki, ambayo ndio da'watu salafia, basi hawa salafiyuna wanakamatana na kisichobadilika. Kwa uwezi kutofautisha kwamba wapo wa zama za kale na wapo wa zama za sasa, wakati masdari zao kule inapotolewa dini yao hakujabadilika. Watabadilikaje wao hivi leo?
Ndio maana nilikuwa nasema hizi unwani ni mbili za tofautiana. Bali yeye Imam Zubair alichokuwa anatutahadharisha nacho katika ile khutba ni mabadiliko ya watu sasa, sio mfumo wa da'wa, sio mfumo wa Uislamu ambao ni da'watu salafia. Watu, na kweli watu hubadilika, watu hubadilika. Anasema Al-Imam Ibn Qudamah Al-Maqdisi rahimahullah katika kitabu chake cha Dhammi Ta'wil, anasema faqad thabata wujuba ittiba'i salaf, kwa hakika umethibiti wajib wa kuwafuata wema waliopita, rahmatullahi alaihim, rehma za Allah ziwe juu yao. Yani ni wajibu wewe Muislamu kumfuata mtume, ni wajibu wewe Muislamu kumfuata sahaba, ni wajibu wewe Muislamu kumfuata Imamu Shafi'i katika lile aliloongea akawafikiana na haki. Kadhalika ni wajibu kumfuata wewe Imamu Ahmad katika lile aliloongea akawafikiana na Qur'ani na Sunna. Ni wajibu, yani ni lazima wewe kumfuata. Na jambo hili anasema limeonyeshwa bilkitabi was sunnati wal ijma', limeonyeshwa na Qur'an, limethibiti katika Qur'ani na Sunna na ijma', kujumuika katika kauli kwa wanachuoni. Wal ibratu dallat alayhi, na zingatio laonyesha hilo, kizingatia nususi hizo. Fa inna salafa, hakika hao waliopita, anasema Ibn Qudama, hakika hao waliopita, la yakhlu min an yakunu musibin au mukhti'in, hakika hao wema waliopita haiwi isipokuwa watakuwa walipatia katika baadhi ya masail, walipatia wakawafikiana na Qur'ani na Sunna na vile alivyokusudia Allah na mtume wake, au wanakuwa walikosea, ni binadamu hao waliopita. Fa in kanu musibin, wakiwa wamepatia katika kuifuata haki na kuizungumza na kuieneza, wajaba tibauhum, inawajibika kuwafuata watu hao. Fa inna lianna ittibaa as-sawabi wajibun, anasema al-Imam Ibn Qudama, kwa sababu kufuata jambo la sawa ni lazima kwa wewe Muislamu kufuata jambo lilothibiti katika Qur'an na Sunna ambalo halibadiliki. Wa rukuba al-khata'i fi al-i'tiqadi haramun, na kuparamia makosa na kuyafanya katika akida ukaitakidi vibaya ni jambo la haramu. Waliannahum, na kwa sababu hao wema hao waliopita, idha kanu musibin, wakiwa wamepatia katika masail, kanu ala siratil mustaqim, basi wanakuwa wapo katika njia iliyonyooka. Wa mukhalifihim, na atakayekhalifiana na hao wema waliopita ni muttabi'un, anakuwa anafuata lisabili shaitan, njia za mashaitan, njia za shaitan, alhadi ila siratil jahim, mwenye kuongoza watu kuelekea katika njia ya moto wa Jahannam. Kwa katika maelezo haya tunaona kwamba dawa imesalimika, lakini watu wanaofuata dawa hiyo wanaweza kukosea, wanaweza kapatia. Sasa hii khitabu ambayo wewe unataka kuwahutubia watu, elekeza kwa wahusika. Elekeza kwa wahusika. Usiashirie kama vile dawa imebadilika. Dawa haibadiliki. Dawa haibadiliki. Na neno hatari sana kunasibisha mabadiliko ima katika Qur'an au katika Sunna, ambavyo viwili hivi ndiyo marejeo ya ad-da'watu salafiyya, marejeo ya ulinganizi na mfumo wanaokwenda nao wema waliopita. Kwa hiyo ni nukta ambayo nilipenda kuizungumzia na kufafanua sasa kwa kifupi manhaji ya wema waliopita ni ipi. Na nukta ya mwisho katika halaka hii ambayo ni katika mfululizo wa kumjua Imam Zubair Abdurrahman Said kama alivyoandikwa, ni nukta ambayo yeye mwenyewe ndio ameielezea Kwamba ni nukta ya kwanza atakayoizungumzia kwamba ni shubha za watu hao wanaojinasibisha na dawa ya salafi katika itikadi. Ndipo akasema
Yaliyonipelekea niweze kuandaa maudhui hii, shubuhatuhum fil aqaid, ni shubha za watu wanaojinasibisha na salafu salih katika zama hizi kuhusu aqida. La kwanza kabisa, i'tiqaduhum anna Allah jalisun ala al-arsh wa nafyuhum at-ta'wila 'an al-Quran, ni pale walipokuwa wameitakidi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameketi, amekaa katika arshi yake, na kukanusha kwao ya kuwa Qur'ani haihitaji ta'wili.
shubha zao, kwa hata ukiangalia maneno yake ya wagusa watu. Ndio maana nikasema ile neno la Kiarabu halikuwa mahala pake la khutba. Ndipo akasema i'tiqaduhum anna Allah jalisun ala al-arshi, mpaka akamaliza. Sasa katika hii nukta mimi, hii nukta kabla ya kuielezea na kuifafanua, kwanza nilikuwa namtaka Imam Zuberi na kumuomba atakapo wazungumzia watu fulani kwamba wanaitakidi kitu fulani, asisahau kuleta marejeo ya kile anachokisema, ima ni kitabu au sauti ya yule ambaye anamtuhumu au yule ambaye yeye ana madai naye kwamba anafanya hicho kitu, alete marejeo, sio kusema tu maneno juu juu na hewani hewani bila marejeo. Kwa mfano maneno haya mimi sijaona katika ile sauti, labda nyinyi wenzangu wasikilizaji mmesikiliza kwamba kayatoa wapi, kwamba hawa.
Ni pale walipokuwa wameitakidi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameketi, amekaa katika arshi yake, na kukanusha kwao ya kuwa Qur'ani haihitaji ta'wili.
Sasa maneno haya ilibidi aeleze kwamba ameyatoa wapi, sio kutusomea tu kwenye karatasi alilonalo pale kwenye khutba. Wapi kayatoa na ni masalafi gani hao wanaoitakidi hichi? Angemtaja fulani na fulani au mwanachuoni fulani kasema hivi hivi. Asema jambo limekosekana, na likikosekana yanakuwa ni madai, na madai yanaweza kaya uongo au inaweza kaya kweli. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika moja ya hadithi yake alisema, lau yu'ta an-nasu bid'awahum, lau wakipewa watu kwa madai yao wanaodai tu, mimi nadai fulani anataka hichi, ladaa rijalun amwala qaumin wa dima'ahum, basi watu wangekuja wangedai mali za watu kwamba ni zao na damu za watu ni halali kwao. Lakini Mtume akatoa mwongozo akasema, lakini albayyinatu wala almudda'i, lakini ubainifu uko juu ya yule anayedai. Leta ubainifu, wapi umetoa maneno hayo. Waliyaminu ala man ankara, na yamini kwa yule atakayekataa. Hadithi hii ni msingi mkubwa sana katika mlango wa muamalat, kuamiliana. Rawahu al-Baihaqi ghayruhu hakadha wa ba'dhuhu fi as-sahihain. Hadithi hiyo yani nikoitoa. Kwa ni muhimu kuegemeza maneno kwa wazungumzaji, kuepuka kuambiwa kwamba umewazulia uongo. Kwa hili jambo la mwanzo alilolitaja limekosa jambo hilo. Kabla ya kulijibu, limekosa uthibitisho kwamba hao masalafi au hao wanaojinasibisha na usalafi kama anavyodai yeye, wapi wanasema maneno hayo, au yeye ametoa wapi hayo maneno, marejeo ni kitabu gani au ni sauti ya shekhe gani? Kwa ni vema kuthibitisha yale tutakayozungumza katika mazungumzo yetu ili tuweze kwenda sawa. Baada ya hapo ndio tutaanza kutolea maelezo hayo. Kwa hiyo hiyo ni tambihi tulikuwa naielekeza kwa mwalimu, na alhamdulillah atanisikia, na tunafika mwisho wa halaka hii ya mwanzo, na hapa tutakuwa tunaanza sasa kumfahamu mwalimu.
Na halaka zinazokuja zitamfafanua zaidi Mwalimu Zubeir kuwa ni nani kupitia sauti zake. Tuelewane, hatutogusa maisha binafsi. Sauti zako zitakufafanua wewe ni nani. Je, ni mweledi? Je, ni mwalimu? Au je ni nani? Utafafanulika kutokana na sauti zako. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa natubu ilaik. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.